Kieleweke.
Yes bwana, tuko na Uchebe, Uchebe Yanga. Ukiona mtu mfupi mwenye ndevu nyingi basi ujue huyo ndo Uchebe Yanga. Uchebe vipi?
Kwanza mtu mwenye hela ndefu sana na ndevu zenye thamani kuliko klabu ya Simba. Malizia namna hiyo.
Waheshimu watu.
Wewe, ndevu zangu zina thamani kuliko klabu ya Simba.
Uchebe waheshimu watu.
Narudia tena kwa msisitizo. Ndevu zangu zina thamani kuliko klabu ya Simba. Kama wanabisha waje. Mimi niko tayari.
Yaani waje kwa sababu ya ndevu.
Waje. So wanabisha.
Kwa sababu ya ndevu.
Yes. Wewe ngoja nikwambie. Simba imekosa kuwa na viongozi bora. Wameweka madalali.
Sasa viongozi bora wao namna gani? Mbona wenzenu wako finali, nyie mmeishia makundi.
Pale kuna
Uchebe, mbona wakosea?
pana madalali pale.
Hao madalala wamefikisha timu yao finali.
Kipi kipya pale?
Finali.
Kipi kipya?
Finali.
Yanga hajacheza finali.
Amecheza.
Sasa sina mbaya.
Sasa muuliza kipya kwao? Si kipya kwao au kwenu?
Hao ndio jipya, na pia watambue kufika finali, washukuru mpango wa Engineer Hersi alivyokuwa mwenyekiti, alivyopewa tu mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, akaenda kuambia wa klabu bingwa baki klabu bingwa, wa shirikisho shirikisho. Bila huo msaada Simba singefika finali. Umenielewa? Alivyokuwa anakutana na vigogo walioshiba, alikuwa anafika finali.
Sasa engineer alipanga kitu gani ambacho kimewapelekea Simba kushinda?
Sikiliza. Sikiliza. Hivi nadhani Yanga kwa ubora huu angekuwa anatoka klabu bingwa akuja shirikisho, alafu anakutana na Simba, Simba angepona?
Mbona hamtaki?
Nakuuliza, Simba angepona?
Mbona hamtaki
Nakuuliza, hatumtaki kwenye ipi?
kwenye ligi?
Sikiliza, nataka nikwambie, sisi Simba tunamtaka hata kesho.
Kwa tarehe 15 mnacheza.
Simba ngoja, hatuchezi kwa kusimamia kutaka misingi ya kanuni na sheria zifuatwe.
Kwa nini msitumie busara ili mkutane na mai wenu sasa?
Umenielewa? Tarehe 26 mwezi wa 6 mai wetu tunamtaka tena. Tarehe 26 mwezi wa 6 mai wetu kwenye CRDB tunamtaka tena.
Sasa hivi
Sasa aombe Mungu labda kadri anavyozoea kukimbia, aseme amejikwaa na Singida Black Stars au atafute sababu nyingine ya mabounce. Sasa hivi asije na sababu ya mabounce. Umenielewa? Mabounce hao tumeona jana, sio walikuwa na ile timu ya wanawake ilikuwa inacheza na Mashujaa, si uliona? Mabounce waliingia uwanjani. Ila kwa mabounce wa Yanga walishindwa kwa kugombana nao, wakakimbilia TFF na bodi ya ligi. Sasa tunaambia hivi, sisi kwenye hii hatuchezi, Simba watulie. Huu pele haumuhusu. Waache tuwakune kwanza TFF na bodi ya ligi.
Sawa, tukiachana na haya TFF na bodi ya ligi ambayo wameshawafanyia maamuzi, nyinyi mmekataa, tuwaache hapo. Uchebe, leo mnashuka dimbani dhidi ya Namungo Football Club. Mechi nyingine ya ligi kuu kwenda kutafuta ile safari yenu ya kubeba ubingwa. Tuambie Uchebe, kwa namna ambavyo unawafahamu Namungo Football Club, pengine leo mnaweza mkakutana na ule upinzani jadidi.
Yes, mimi kwanza ni wapongeze Namungo kwanza kwa ujasiri wa kuleta timu uwanjani kucheza na Yanga. Umenielewa? Cha kwanza ni wapongeze Namungo kwa kuleta timu yao kuja kucheza na Yanga. Maana ingekuwa sio ujasiri walionao, Namungo asingeleta timu. Umenielewa? Wangekula nyoya kama wale wengine wanavyokula nyoya, lakini wamekubali kuthubutu kuja kucheza na nani? Na Yanga. Hiyo ni hatua nyingine. Lakini pia ujue Namungo ni timu nzuri yenye ushindani. Umenielewa? Ikiwepo uwanjani inaleta ladha. Unafeel kwamba anacheza na mtu ambaye anajitambua na wachezaji wazuri. Umenielewa? That's why hata mzunguko wa kwanza tulikutana nao tukatoneshana nguvu, tukaambulia goli 2, tukavuna alama 3. Umenielewa? Zile goli ambazo alipiga Kennedy Musonda pamoja na Pacome Zouzoua. Nadhani mnakumbuka vizuri. Kwa leo tunaenda kukutana nao kwa duru nyingine ya pili, tunasema mlala salama. Kwa hiyo tunajua anakuwa amejipanga vizuri kuja kuleta ushindani. Umenielewa? Ila timu anayokuja kukutana nayo ni bora kuliko kiwango alichonacho yeye. Kwa hiyo leo Watanzania wataenjoy soka. Tukimaliza mpira dakika 90 wataenda kuzungumza mpira, hawaendi kuchambua makosa ya mwamuzi. Umenielewa? Hawaendi kuchambua makosa ya mwamuzi, hawaendi kuchambua namna gani Yanga alikuwa dhaifu sehemu yoyote. Umenielewa? Hatuendi kusema mwamuzi fulani alikuwa ni shabiki na ni mwanachama wa Yanga. Hiyo biashara uikuti. Leo Watanzania wanaenda kufurahi soka. Tunaita burudani imerejea. Burudani imerejea. Huku tumeshachoka kuangalia Kabumbu Cup na Ndondo Cup. Sasa zimetulizwa, tunaendelea na NBC.
Uchebe, yako mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wanazengo wanazungumza mengi sana. Wanaarifu kwamba wachezaji wenu bwana, viwango vyao vimeshuka sana Uchebe, ndio maana hali ya ushindani ndani ya timu imepungua, viwango vimepungua sana.
Wanasema nini? Mchezaji gani kiwango kimepungua? Labda tuwaulize. Mchezaji gani wanaona kiwango kimepungua?
Aziz Ki, Pacome
Ngoja nikwambie. Ngoja, hebu muangalie Aziz Ki.
tarehe zimezidi.
Ngoja sikiliza. Muangalie Stephane Aziz Ki, bwana harusi, shemeji. Umenielewa? Yule sisi Stephane Aziz Ki kwetu ni blaza. Stephane Aziz Ki kwa Simba ni shemeji. Tumechukua dada yao. Umenielewa? Tumemleta huko. Hebu angalia baada ya kuchukua yule dada yao mrembo, akaanza kuishi na Stephane Aziz Ki. Angalia alivyo improve kiwango. Unajua ukiwa mwanamke mzuri, hata mpira au jambo lolote unalofanya litakuwa zuri. Umeona alivyokuwa mwepesi, alivyokuwa mnyumbulifu. Amefunga magoli mangapi baada ya kutangaza ndoa? Baada ya kuoa? Ngoja, amefunga magoli mangapi?
Nikumbushe.
Si chini ya goli 5. Wakati nyuma alikuwa na goli 3. Baada ya kumleta Hamisa Mobetto goli 5. Wapi kwenye faida?
Wanasema kiwango alichokuwa nacho msimu uliopita bwana Uchebe na msimu huu imekuwa tofauti.
Alianza kwa kusuasua kwa sababu alikuwa hayupo kwenye ndoa. Sisi wachezaji wa Yanga wanajitambua kwa sababu wanaishi kwenye ndoa. Sio watu wa michepuko chepuko, sio watu wa kuokota okota. Waende sio kitambaa cheupe, sio waende si wapi nini zile baa, sio grocery, wakatafuta mademu ambao wamekosa mwelekeo waishi nao. No, no, no. Sisi wachezaji wa Yanga wanaishi kwenye misingi.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio maana wanaonekana kwenye hizo baa.
Sisi no, no, no. Nao maanisha wanaoonekana huko ni hizi timu za madalali.
Lakini wachezaji wa Young Africans inasemekana, mimi sijashuhudia ila lisemwalo lipo, wanasema wanaonekana huko.
Wana
Wanaenda kujirusha kuvinjari na watoto.
sikiliza hivi, kwa mfano nakuuliza, Stephane Aziz Ki ameoa, Jonas Mkude ameoa, Kennedy Musonda na mke, Pacome Zouzoua na mke, Khalid Aucho na mke.
Huyo Pacome unamsema ndo anaonekana sana huko.
Ngoja nikwambie, yule aache kutulia na ndoa yake nyumbani, aanze kuhangaika kwenye vigrocery. How comes?
Sawa, sawa.
Unielewa? Ndio maana ndio nimewaambia Simba kinachowatesa sio viwango vya wachezaji. Wachezaji wanapapalika kwenye vigrocery. Si umenielewa? Wanashinda kutwa kwenye vigrocery. Wakipewa kalikizo kwa siku mbili unawakuta grocery kwenye baa. Yes, mlembo, mambo iko poa, eh? Tunaenda tunachapa kweli kweli. Sawa. Sasa sisi wana Yanga ukiwakuta wachezaji wetu ni Avi Kitauni kwenye majumba yao na wake zao safi.
Sawa, Uchebe, zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao bado wanaendelea kujivuta, mnakuja mdogo mdogo, na leo tunaona hali ya mvua mvua hii, mashabiki ni wachache kupindukia, kama sio mechi ya ligi kuu.
Umenielewa? Yes, mimi nataka nikwambie kwamba hali ya mvua nadhani sasa hivi inaenda kuisha. Haiwezi kunyesha, sisi tupo hapa. Wakati wanaume tunaingia dimbani, mvua inatoka wapi? Mimi nataka niwaambie wana Yanga, popote mlipo, popote mlipo, njooni hapa KMC, uwanja wetu wa machinjio, twende tukamchinje vizuri kabisa Namungo, na akiondoka atatoa mkono wa pongezi na kwa heri kusema bwana, nimejifunza soka safi kutoka Dar Young African. Hakuna sehemu ambapo nitajifunza mpira wa namna hii. Mimi siwezi kuwa mkubwa kama sijacheza na Yanga. Kwa hiyo sisi wana Yanga tuje kwa wingi, tushangilie, tufurahie soka, kwa sababu vichwa vyetu vilikuwa vimeshachoka kusikiliza kelele za kutoka Kabumbu Kapu pamoja na Ndondo Kapuku. Tuje tuenjoy soka kwanza. Leo tumwangalie ubora wa Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Clement Mzize, lakini Shadrack Kiboka kwanza tulikuwa tumemmisi, Dickson Job tulikuwa tumemmisi, ikiwezekana na vitu vingine vyote ambavyo tulikuwa tumevimisi. Kwa mfano Dokta Mpira, unamjua wewe? Unamjua Dokta Mpira? Leo anasema nataka atoe burudani kwa hapa Dar es Salaam. Kabla ya kwenda wapi? Tanga. Kabla ya kwenda wapi? Tanga. Wana Dar es Salaam, wana Kinondoni, leo wa enjoy ball litembee. Dokta namna gani anautibu mpira? Kama una chururu, chururu, chunusi, chululu, halala, chunusi na halala au chululu na halala.
Chunusi na halala. Chunusi.
Chunusi na halala. Wanasema hivi. Zinatibiwa leo hapa KMC.
We, mnatoka mmepodolewa.
We ukitoka hapa unang'aa kweli kweli.
Aucho anakupodoa.
Aya, pira litembee.
Tayari.
Boli lenye mazungumzo linaenda kwa tunachora ramani. Tanga ni wapi? Wao tutakuwa tunauliza Tanga ni wapi? Wanasema unapita Bagamoyo kwenda mbele. Tanga ni wapi? Twende Bagamoyo kwa mbele.
Ndio mpira leo tutakaowapigia watoto.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.